Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama tulivyoona somo letu la kwanza kutoka kwa mwalimu wenu Abdul Fattah Idrisa. Namba yangu ya simu ni hiyo 0672885454. Naam, tukiendelea katika elimu yetu hii jinsi ambavyo inavyokwenda, hebu tutazame uzalishaji sasa. Baada kupata ufunguzi wa somo letu, natarajia baadaye utakuja kunielewa nini ambacho nachohitaji kukufundisha wewe katika dunia hii ya sasa. Uwe mzungu, uwe mchina, uwe mwarabu, uwe dokta, uwe tabibu, uwe specialisti wa elimu hii ya shikeli, lakini katika mfumo huu ninaokufundisha, basi utakuwa ni mfumo ambao utakufungua wewe kupata elimu na kuelimika kutoka katika falsafa zilizotangulia za wanazuoni waliotufikisha hapa. Hapa itakufanya wewe utambue wapi ambapo tunapoelekea. Naam, katika somo linavyoendelea tunakuja sasa kuona watu wengi tumezoea unapozalisha shikeli 16, unapozalisha shikeli zako 16 unategemea shikeli 4 za mwanzo, sawa, ambazo tunaziita ummahati au mamama, mothers. Huwa tuna mtindo wa kuchukua shikeli yako hii ya kwanza itakuwa ya pili, itakuwa ya tatu, itakuwa ya nne, itakuwa ya tano. Je, shikeli ya tano itakuwa ni ipi? Ina maana utachukua nukta za juu hizi zilizofunguka ama zilizofunga za kila umbo la shikeli. Ina maana utachukua cha kwanza hapa ilifunguka nini hiyo, utakuja hapa namba 2 hivi, utakuja namba 3 juu hivi, namba 4 hivi. Sasa ina maana ukizalisha hivi, ina maana hapa wewe kumbuka umechukua matabaka ya moto, umechukua matabaka ya moto. Ina maana shikeli itakayozaliwa hapa itakuwa shikeli yenye sifa ya moto. Ina maana kama ni herufi, shikeli hii ya tano itakuwa ni shikeli ya moto. Huwezi hii tukaiita kwamba ni ahyani sahihi. Tutaita ahyani sahihi kwa sababu labda kichwa chake kimetokana na ahyani au waliobaki watakuwa ni wao. Kwa hiyo ahyani nukta yake imekuja kujizalisha yenyewe nukta katika chumba namba 5. Ina maana nutaqtu nari fi baiti al-khamis, nutaqu al-hawai fi baiti asadis. Utakuja hapa 2 1 1, utachukua hapa, utachukua hapa. Ina maana umecollect ama umekusanya nukta za hewa tupu katika nyumba namba 6. Utakuwa naeleweka. Ina maana nyumba ya saba maana yake utakuwa umekusanya, utaanzia hapa 2, utafata hapa 2, utafata hapa 1, utafata hapa 1. Ina maana nyumba hii ya saba ama shikeli yako ya saba itakuwa imezaliwa na maji matupu, bimaana anutaku almaiya annari alhawai almai. Kwa hiyo shikeli yako ya nane ina maana ulikusanya ama tunasema collect 2 1 1 1. Kwa hiyo ina maana hii haiwezi ikawa ni shikeli ya ijtimai kwa asilia yake, hapana, kwa sababu shikeli ya ijtimai yenyewe katika asili yake ina hewa, ina maji.
Ijtimai, alhawai walmai. Sasa itakapokuja kuzaliwa katika nyumba hii ya nane, hatuwezi tena kusema kwamba hii ni shikeli ya ijtimai. La, hapana. Itakuwa ni shikeli yenye tabia ya nukta hii ni nukta ya udongo ya shikeli hii, na nukta hii ni nukta ya udongo ya shikeli hii. Kwa hiyo itakuwa ni ijtimai ambayo imeundwa na nukta ya udongo ya qabadhu dakhila na nukta ya udongo ya nasratu dakhila. Kwa hiyo hii itakuwa ni udongo mtupu ambayo itakuwa tafsiri yake nukta ama hii ijtimai imekaa katika nyumba ya udongo. Ina maana nukta zake zote zimekuwa udongo. Kwa hiyo shikeli hii tena itakuwa imeondoka sifa yake ya asili kutoka tabia zake zilivyo kuja katika tabia hizi. Ina maana hapa hakuna hewa wala hakuna maji. Naam, nadhani utanielewa. Tukiendelea shikeli yetu ya tisa kiasili tunazalisha. Naam, tukiendelea ya tisa, namba 10, namba 11, namba 12, namba 13 itakuwa hiyo, itarudi huyu na huyu, ukizalisha huyu na huyu. Nadhani kuna nukta tutakuwa tumeikosea. Moja hiyo hiyo, i mbili mbili moja. Sawa. Naam, hapa itakuwa huyu na huyu, hatima namba 16. Naam, namba 14, namba 15, namba 16. Naam, kwa tafsiri hii sasa tumepata kujua kuwa shikeli zetu kumbe tunapozizalisha zinakuwa zina maumbo ambayo hapa itakuwa umbo la moto, hapa itakuwa ni umbo la upepo ama la hewa, hapa itakuwa ni umbo la maji, hapa itakuwa ni umbo la udongo. Kwa hiyo katika nyumba nazo zitakuwa hivyo hivyo, nyumba ya moto, hewa, maji, udongo. Moto, hewa, maji, udongo. Moto, hewa, maji, udongo. Moto, hewa, maji, udongo. Kwa hiyo nyumba ya mwisho ya 16 itaitwa nyumba ya udongo kwa utaratibu huu. Yaani kutumia utaratibu huu, maana yake ndipo hapa tunapozigawa nyumba. Kwa hiyo nyumba si shikeli. Nyumba inakuwa ni nyumba ya asili, kwamba nyumba ya kwanza itakuwa nyumba ya moto, ya pili ya hewa, ya tatu ya maji, ya nne ya udongo. Tofauti sasa tunaposema katika mfumo wa buruji ama nyota ama vituo vya mwezi, tunasema kwamba inaanza moto, udongo, hewa, maji. Kwa nyota ilitakiwa iwe moto, udongo, hewa, maji. Lakini kwa mfumo wa shikeli, shikeli zenyewe zina nyumba zake. Nyumba zake ndo mfumo wake ndo upo huu, kutokana na tabaka la shikeli jinsi zinavyokwenda kiasili, kwamba moto, upepo, hewa, maji. Kwa hiyo na nyumba zake nazo zitakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo nyumba ni tofauti na shikeli. Nyumba inaweza ikawa ya moto, lakini je, shikeli iliyokaa hapo imekaa shikeli yenye anaswiri ngapi ama viasilia vingapi? Sawa. Kwa hiyo tunapozungumzia shikeli za upande huu 1, 2, 3, 4, shikeli hizi hazikufungamana wala hazikubadilika tabia, ila hizi zimebadilika tabia. Hizi hazikubadilika tabia, zitabadilika tabia kutokana na waliomzaa ama wazazi.